Okay, what's your name?
My name is Rela.
Ni Modo, eh?
Yeah, model.
Okay. Umeonaje show ambayo umeifanya wewe mwenyewe leo?
Wow. Kwa kweli ni show nzuri sana, alafu ni mara yangu ya kwanza kupanda jukwaa la Swahili na nimeenjoy sana.
Yeah.
Yeah.
Utofauti gani wa tamasha hili hapa la Swahili Fashion Week na matamasha mengine ambayo umewahi kuyashuhudia au umewahi kufanya show?
Kwa kweli Swahili ni tamasha kubwa sana na linajulikana kwamba Swahili ni tamasha kubwa sana. Kwa hiyo huwezi ukafananisha na matamasha mengine, inajulikana hivyo.
Ulipata ugumu kiasi gani kwa mara yako ya kwanza kufanya show katika tamasha la Swahili Fashion Week?
Ugumu niliupata kwenye casting. Nikasema nitachaguliwa kweli, nikasema let me try.
Yeah.
Hatimaye nikajikuta nimo.
Ulipata ugumu.
Yeah. Ugumu ulikuwa kwenye casting.
Vipi kuhusu designs ambazo umeziona leo, kwa zile ambazo umezifanya na zile ambazo hujazifanya?
Kwa zile ambazo nimezifanya zote zipo nzuri, na ambazo sijazifanya kwa ujumla zote naona zipo vizuri.
Kwenye fashion changamoto ni ipi kubwa sana ambayo unahisi inakwamisha sana watu wengi, au pengine na wewe ilijaribu kukukwamisha, au ndo unaiona kabisa kwamba hii ni changamoto kubwa sana kwenye upande wa kazi hii ambayo unaifanya ya mitindo?
Kwenye fashion changamoto kubwa sana ipo kwa wazazi. Sijui ni kwa vile ishajulikana toka mwanzo kwamba mamodo ni watu ambao yani nafikiri unaelewa. Kwa hiyo mzazi unapomwambia nenda kwenye show, anasema utakuwa salama kule, unajua nyie mamodo nyie, baadaye unaniletea mtoto. Kwa yani changamoto kubwa ipo kwa wazazi, yani mpaka utengeneze mazingira umuaminishe.
Kuna nguo kwa wazazi waelewe.
Yeah.
Mzazi wako ashawahi kushuhudia show yote ambayo uko umefanya, au pengine hata ya leo
Mara nyingi wanashuhudia wadogo zangu tena kwenye TV.
kwenye TV? Basi kwenye fashion naamini mnafanya fitting na nini. Wakati mnafanya fitting, kuna nguo ukifanya fitting unasema naifanya lakini sijaipenda, na inatokea hivyo.
Yeah, inatokea somehow nguo unakuta nitatembeaje pale, lakini unakuta unajipa moyo utaweza. Yeah.
Waambie mabinti ambao wako nyumbani sasa hivi ambao wanatamani kufanya kazi hii ambayo uko nayo unaifanya sasa hivi.
Well, jamani uliopo nyumbani, kama unatakiwa kuwa kwenye fashion, unatamani sana kuwa kwenye fashion, karibu. Ni kazi ambayo ni nzuri sana, haina changamoto nyingi, ni wewe tu kujilinda. Ile kuharibikiwa, mzazi anakuambia sijui utaenda kuharibikiwa, ni wewe kujilinda. Kazi yoyote unaweza kuharibikiwa, yoyote unaweza kuharibikiwa, cha muhimu ni kujilinda. Karibuni sana na utapata kitu kikubwa zaidi ambacho nakitegemea. Hicho tu.
Sawa, mimi nikushukuru sana na nikupongeze kwa kazi na nikutakie siku mwema, nikutakie maandalizi mema ya kazi pengine ya kesho na kesho kutwa.
Asante.
Karibu.